HUSSEIN ABEL, mambo vipi?
Mambo fresh.
Mchezaji mwenye tuzo yake golikipa mjini.
Namba.
Hongera sana kwanza, msimu umeanza vizuri sana na hata msimu ukiisha wewe tayari una tuzo yako.
Ya, namshukuru Mungu kwa hilo kwa kweli. Jambo jema.
Tuambie mpaka sasa unaizungumziaje ligi kuu soka Tanzania bara?
Ligi kuu nzuri na mashamsham mengi na upinzani umekuwa ni mkubwa kwenye timu zote na naamini bado ni ligi bora sana. Yeah.
Eneo gani unafanyia sana kazi, eneo la uwanja ili kuendelea kuwa bora zaidi? Tunatazama pia hata ushindani wa namba ni mkubwa kiasi chake, pia umekuwa ukipata nafasi na unaonyesha ulichokuwa.
Eneo kwa nafasi yangu ni sehemu ya kucheza. Sasa hivi mpira umebadilika kwa sisi magolikipa tunatakiwa sana kuprocess mpira na miguu. Kwa hiyo najitahidi sana kulifanyia kazi hilo eneo na naamini kila kitu kinakuwa kizuri na ushindani wa namba umekuwa ni mkubwa na msimu unapinduka huu. Kwa hiyo na imani changamoto zitakuwa ni nyingi zaidi. Yeah.
Unasema kwamba saizi mnaprocess sana mpira kwa mguu. Lakini ni eneo ambalo linaonekana ni tatizo kubwa kwa magolikipa. Nimeangalia magolikipa wengi sana wakubwa pia hata Tanzania lipo. Unafikiri huwa ni nini zaidi na nini huwa mnakifanya zaidi kupunguza hicho kitu?
Nadhani kwa sisi hapa ambao tumetokea vijijini kuja mjini hatujapita kwenye academy, hii inakuwa ni changamoto kwetu, lakini pia kwa hawa wanaoamkia na imani kwamba wangeandaliwa kwenye mazingira mazuri ya kuanza chini ingewasaidia zaidi huku mbele. Lakini sasa hivi nina imani kwamba kila kitu kimeanza kuwa sawa, hata magolikipa wengi sasa hivi naona wamebadilika, wote kwa ujumla tumebadilika. Kwa hiyo tuendelee na hichi kitu kitatusaidia zaidi.
Malengo yako binafsi msimu huu ni yapi?
Malengo yangu naona mpaka muda huu ni kupata makombe haya mawili ambayo CRDB Cup na nani na CRDB na La Ligi na Premier League. Kwa hiyo ndo malengo yetu tuliokuwa nayo kwa muda huu. Yeah.
Upande gani unafikiri unatamani kuchezea timu gani tofauti na hapa Tanzania? Wewe unasema I wish siku nikachezee pale.
Mtu naishi kuchezea vilabu vingi lakini kupata opportunity na huwezi kwenda nje ikiwa hapa ndani bado hujafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo nikifanya vizuri zaidi hapa, nikihitajika nje popote pale nitaenda kufanya kazi.
Na ungependa vipi kukumbukwa na mashabiki? Hata ukisema leo namaliza soka.
Da. Mashabiki wangu mimi nawapenda sana muda wote, naamini hakuna shabiki ambaye ameniacha, kwamba shabiki wangu ni shabiki wangu, atabaki kuwa kwangu. Kwa hiyo naamini nahitaji kuongeza wingi wa mashabiki na naamini watanikumbuka kwa vingi ambavyo nimevifanya, mazuri na mabaya pia. Kwa hiyo siwezi kuwa na mazuri peke yake, na mabaya yangu pia watayakumbuka. Kwa hiyo mimi nasema nawapenda sana na tuko pamoja sana.
Kuchezea klabu ya Simba, klabu yenye pressure kubwa kutoka kwa mashabiki, hasa ukiwa uwanjani. Unakumbuka labda mchezo gani ulikutoa mchezoni kupitia mashabiki ukasema leo kazi ipo?
Ni mingi. Simba ukicheza bwana ujiandae kisaikolojia, kwa sababu ukifanya kosa moja, yani ukicheza hizi timu kubwa hutakiwi kukosea chochote. Chochote kile unachokijua wewe, upige pasi kwa ufasaha, udake vizuri, yani usifungwe. Kwa hiyo ukiteleza tu washabiki wetu hawana subra, watakukaba popote ulipo. Kwa hiyo naamini ni mchezo ambao mimi ulinitoa mchezoni, tulichezaga mchezo na wa kirafiki na Al Hilal nakumbuka. Ya, kuna goli moja nilifungwaga, kwa hiyo mimi mwenyewe pia nikaja nikakaa nikajidiscuss, nikaona da, hichi nini hichi Mungu wangu. Kwa hiyo na mashabiki wakawa wanakupa pressure. Ujue hata kutembea sio kwamba hatuwasikii mitandaoni, tunawasikia na tunaviona. Kwa hiyo pia kuna muda vinatujenga na wanavyotutia pressure vile wanatupa confidence zaidi. Kwa hiyo waongeze pale kwenye pressure, wapige pale pale kwenye mshono, naamini tunabadilika wachezaji.
Mko tayari kuyapokea?
Yeah, tupo tayari kuyapokea kwa sababu wao ni walimu wa nje na wanaoyaongea na ukweli ndani yao. Kwa hiyo mashabiki waongeze kutukosoa, sio kwamba wachezaji tunaona, waendelee kutukosoa, tunajijenga zaidi. Kwa hiyo wao wakikaa kimya na sisi tunabweteka pia.
Neno gani linakuumiza zaidi pindi ulipita mtandaoni ukasema ili kweli limeniingia?
Maneno ni mengi.
Lakini kuna hili moja ukuta kuna mtu alitype kweli alitulia.
Yeah, kuna mtu aweza akaja akakwambia, ah, huyu hajui mpira, bora aende shamba akalime huyu. Yeah, kwa hiyo hicho kinaumiza sana. Yeah.
Unasema kweli mimi naonekana sijui mpira?
Sijui mpira nende nikalime. Sema sawa, mimi nimetoka kijijini naweza nikashika jembe nikaenda zangu kulima fresh tu. Lakini hii ni kazi yangu, naipenda na naamini tutafika mbele zaidi.
Unawaambiaje vijana ambao wanakutazama leo hii, Hussein Abel, wanaamini kwamba kufika ulipo ni ngumu?
Ya, sio rahisi, kiukweli sio rahisi. Wajipambanie, wakipata fursa waitumie vizuri, waongeze kujitunza. Mpira unahitaji kujitunza, unahitaji bidii, unahitaji nidhamu, unahitaji kila siku mpira. Wewe hata uwe na mandevu kiasi gani, unatakiwa uwe mtoto na ukubali makosa, kukosolewa, utafika mbali zaidi. Yeah.
Haya, mimi nikutakie kila la heri.
Shukrani sana.
Unajua kwa
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.